Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametujalia uzima, ametujalia uhai. Tuko na maombi ya siku 30. Leo ni siku ya 10. Tuendelea na maombi yale ya kubadilisha wakati na majira. Naomba nianze kwanza na kutoa tangazo kwa watu wale wa mtandaoni mlioko mikoani ambao mnatufuatilia. Wengi mmekuwa mkinipigia simu, nahitaji kuja hapa kituoni kwa ajili ya kupata huduma. Kwa kipindi hiki ambacho tuna mambo haya ya uchaguzi, haturuhusu kuonana na watu wa mikoani, lakini unaweza pia kuhudumiwa kwa njia ya mawasiliano, kwa njia ya simu tu, kuhudumiwa vizuri na Mungu akakusaidia. Sababu ni nini? Sababu ni mazingira hayajakaa sawa sawa, na kila mtu anajua mazingira yetu haya sasa hivi ya mwaka huu wa kisiasa mpaka Oktoba, mazingira hayako vizuri. Kwa hiyo ili pia kwa usalama wako wewe binafsi ambaye unakuja hapa, ni vyema angalau tukasubiri mpaka mambo kwanza haya yapite haya mpaka mwezi ule wa Oktoba wa uchaguzi. Ikishaisha basi kuanzia hapo sasa tutaruhusu muweze kuniona au kuja hapa kituoni, kwa sababu kuna watu kabisa huwa wanafuatilia watu kabisa. Umekuja vizuri kutoka mkoani ukajikuta unafuatiliwa. Sometimes labda wewe ni mtu fulani mwenye cheo mahali fulani, ukaanza kuletewa habari za kufuatiliwa ambazo hazina maana. Kwa hiyo tusubiri tu angalau mambo haya ya uchaguzi yakishapita, basi kuanzia mwakani hapo tutafanya mambo kwa mazuri. Pia tutaweka na mabango ili pia watu wajue kwamba tuko wapi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Basi naomba leo tuendelee na maombi. Kila aliyekuja mahali hapa, umekuja kuomba, umekuja kumtafuta Mungu na Mungu utamuona. Jiachilie mbele za Mungu kabisa, moyo wako uachilie vizuri. Nikwambia omba, omba. Nikwambia sema hivi, sema, maanisha. Bwana ataenda kutufungua. Tuangalie leo ni siku ya 10. Nataka tushughulike na silaha. Nimeandika hapa silaha za ushindi. Silaha za ushindi. Kila aliyokuja hapa Huduma ya Kristo Arusha, kwenye video kule, kwenye audio na kule YouTube, na watu wote hapa, tunahitaji kushinda. Tunahitaji kushinda changamoto za ulimwengu, tuzishinde. Magonjwa ambayo tuko nayo tuweze kuyashinda. Familia ambazo zinasumbua tuweze kushinda. Tunahitaji kushinda. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe ushindi. Sasa kuna jinsi ya kushinda. Kuna jinsi ya kushinda. Hauwezi kufanikiwa kama usipokuwa na ufahamu wa kushinda. Na ufahamu huu Mungu ndio anakupa. Naomba nianze na kusoma kitabu kile cha Hosea sura ya 4. Nitaanzia mstari ule wa 3 alafu nitaishia mstari ule wa 7. Hosea sura ya 4 nianzie mstari wa 3. Hosea sura ya 4 mstari wa 3 nitaenda hadi wa 7. Sasa nasema hivi: kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza na kila mtu akae ndani yake atadhoofika. Narudia tena hapa msikie. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza na kila mtu akae ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam samaki wa baharini pia wataondolewa. Sikia vizuri hapa, mstari wa 4. Walakini asishindane mtu wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Kuna watu wanashindana nani? Na kuhani. Matokeo yake nchi inadhoofika na wakao ndani yao, si tu watu, samaki, wanyama na kila kitu. Mstari wa 5, na wewe utajikwaa wakati wa mchana. Mtu anajikwaa wakati wa mchana. Yaani, hebu fikiria tu, mchana mtu anajikwaa na anaanguka. Anasema na nabii naye atajikwaa pamoja naye. Pia tumeona pia hata kipindi hiki cha uchaguzi, manabii wengi wanafanyaje? Wanajikwaa, wanamsahau Mungu. Mungu amewambia wafanye hivi, sasa wanajikwaa. Kwa sababu gani? Kuna fedha imetolewa, kuna fedha mtu anapewa, anajikwaa, anaacha makusudio ya Mungu.
Kabisa. Wengine leo hii wameshika ajenda za ulimwengu, wameacha za nani? Za Mungu. Wanajikwaa mpaka manabii, watu wa Mungu. Anasema atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Mama ataangamizwa. Mama sio mama mzazi, mama ni kanisa nalo lea. Pia makanisa yataanguka. Kwa sababu gani? Wanashindana nani? Na kuhani. Leo hii pia tumeona leo hii watu kabisa wanapewa pesa, kanisa linapewa fedha kwa ajili ya mtu fulani, aidha ni wa siasa, aidha ni wa kitu fulani, watu wanaanguka. Leo hii kabisa kila mmoja mnashuhudia hapa, wako watumishi wa Mungu kwenye makanisa wanashindwa kufanya kanisa likae katika mstari wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kuna pesa amepewa au wana ajenda binafsi. Hata pia hapo kwa Morombo kuna kanisa moja kubwa tu, mchungaji wake amechinjia nini? Kondoo. Yaani anapewa uchungaji, anasimika kanisa kwa tambiko la kabila. Umeona eh? Kwa sababu gani? Mtaa una kuhani. Haleluya! Sikiliza hapa, nasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Anasema kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo hiyo walitenda dhambi, nami nitaugeuza utukufu wao kuwa aibu. Nimesoma yote haya, nataka wewe na mimi kwenye video audio tuweze kuelewa, ili tuweze kushinda kwenye kila jaribu, uweze kufanikiwa. Silaha ya kwanza ya ushindi ya mwanadamu ni maarifa, ni maarifa. Maarifa yakiondolewa kwako, kila kitu kinaharibika. Maarifa yakiondolewa kwenye ndoa, ndoa inaharibika. Maarifa yakiondolewa katika uchumi, uchumi una nini? Unaharibika. Ona hapa anasema watadhoofika. Kwa nini wanadhoofika? Kwa sababu hawana maarifa. Jamani, mtu mwenye nguvu haonewi hata siku moja. Mtu mwenye maarifa haonewi. Yule anayeonewa kwa sababu gani? Hana maarifa. Kwa hiyo Mungu anaondolea tu nini? Maarifa. Anasema kwenye Mithali 1:7, kumcha Bwana ni nini? Ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Mimi na wewe tukimcha Mungu, Mungu anasema nini? Maarifa. Unakuwa mtu mwenye maarifa, unajua ufanye nini. Ukiwa haujui cha kufanya, ndio unaanza kujikwaa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Angalia hawa watumishi wanaojikwaakwaa. Kwa sababu gani? Hawana maarifa, hawajaona mbele kwamba nini mbele kinakuja, hawajaona. Kwa hiyo ule uoga inabidi mtu ajikwae. Anajikwalia wapi? Kwenye pesa au kwenye cheo. Yuko mzee mmoja, nisimuongee jina, ni mkubwa sana wa kidini, amejikwaa. Fikiria watu kabisa wameandaa kongamano la kuombea nchi, nchi itembea katika Mungu. Yule mzee akajikwaa. Kwa sababu gani? Kapewa heshima ambayo hakuwahi kupewa. Kapewa heshima na mtu mkubwa mkwenye cheo wa siasa, akajikwaa. Kwa sababu gani? Heshima aliyopewa ni kubwa sana, akajikwaa, akaacha. Kwa sababu gani? Hajaona. Maarifa haya unayapataje? Ndio pale sasa Mungu anakuonyesha sio kila kitu utajua kwa elimu ya shuleni au elimu ya baba yako na mama yako. Hapana, mengine Mungu atakufunulia, unapewa akili. Hebu nikuulize, Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni roho na Ibilisi naye ni roho. Hebu nikuulize, hawa wachawi wanakuwaje na akili ya kufanya uchawi? Hiyo akili wanatoa wapi? Wanafundishwa usiku, analala usiku kabisa vizuri, anafundishwa jinsi ya kuroga, anafundishwa jinsi ya kufanya, yani afanye nini mambo yawe. Nanisikia vizuri eh? Okay. Kwenye Habakuki sura ya 2 pale anasema iandike ile njozi kwenye vibao, watu waisome kama maji. Mungu anampa Habakuki njozi ya usiku kwamba ambia hili taifa mambo ambayo yanatokea, aandike katika vibao. Musa anapewa amri 10 za Mungu, ametoa wapi zile amri? Ameenda kuomba siku 40, analala, anaamka, anapewa nini cha kufanya.
Maarifa unapewa nani? Na Mungu. Kwa njia gani? Ndio pale nikamwambia Jumapili, kila mtu inafaa awe na roho ya nini? Ya unabii. Kila mtu, yaani kila mtu lazima awe na kipawa cha Roho Mtakatifu, awe na roho ya nini? Ya unabii, ili uweze kuona, ili uwe na maarifa. Kuna vitu sio mpaka uambiwe, hutaambiwa. Ile roho ya unabii iliyoko ndani yako itakuonyesha. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo silaha ya kwanza ya ushindi ya mwanadamu, mwanadamu awe na nini? Na maarifa. Watu waliokuzidi pesa sio kwamba eti wao wana upako mwingi, wana maarifa. Jamani, kuna watu kabisa hawajui hata hawamjui Mungu, si ndio? Okay, Bill Gates anamjua Mungu? Hakuna. Lakini njoo angalia, tajiri mkubwa sana hajui hata mlango wa kanisa, hajui. Lakini ona mahali ambako amewazidi watu nini? Maarifa tu. Ila sisi watu wa Mungu, pesa ambazo huwa tunatafuta ni pesa ya nini? Ya baraka. Hiyo tu. Mahali ambako sisi watu wa Mungu na Bill Gates tunapishana, sisi za kwetu zina baraka, hazina ingia toka, hazina, zimenyooka. Za hao wenzetu sio nani, sio za baraka. Kwa hiyo wanaokuzidi maisha, unasikia? Wanaokuzidi maisha, mahali ambako wanakuzidi ni hapa, maarifa tu. Maarifa ni nini? Ni namna. Namna ni nini? Ni jinsi ya kutenda kitu, jinsi ya kutenda kitu. Ukiwa na maarifa, mambo yako yanakuwa nini? Marahisi, mepesi. Ukiona kabisa unalea watoto wako kwa jasho jingi, wewe hauna maarifa ya kulea hawa watoto, ndio maana mambo yanakuwa ni ngumu. Ambia Bwana akupe nini? Maarifa. Ukiwa na maarifa, ukiwa na namna ya kulea, mambo ni marahisi. Narudia tena, Wakristo hawatakiwi kula kwa nini? Kwa jasho. Watu wasiomjua Mungu unatoka waje wale kwa jasho, sio wewe. Ili usile kwa jasho, uwe na nini? Skills, maarifa. Njoo angalia nchi yetu sasa hivi, nchi yetu ilivyo hii, tuna kila kitu, lakini maisha ni mabaya. Kwa sababu gani? Watu fahamu zao zimefungwa, wasio na hii kitu hapa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hata jana niliwaambia wale ambao tulikuwa jana hapo kwenye maombi jioni, nikaongelea kidogo mambo ya siasa, si ndio? Nikasema kwa nini upinzani na CCM kila siku CCM tu wao tu, kwa sababu gani? Hii hapa maarifa tu, maarifa tu, hicho tu hapa. Upinzani wanazidiwa nini? Wanazidiwa maarifa. Nikasema mfano mmoja wapo wa nguvu au upinzani na wenyewe wawekeze wenzao, wana CCM Kirumba, viwanja vya nini? Vya mpira, si ndio? Wana sijui hospitali za chama, si ndio? Wana shule za vyama. Kuwang'oa hawa watu sio rahisi hivyo, sio rahisi hivyo. Na wenyewe pia tukafanye wawekeze, na wenyewe pia wana nini? Wana na vya kwao. Trump ni hivyo hivyo. Trump kule Marekani na hivyo hivyo ana mahoteli makubwa, ana okay, tuache. Lakini kwa sababu gani? Democrat na nini na nini na wale walikuwa nini wale nini wanaitwa wale Republic, wote wale kwenye nchi wana asset wamewekeza, kwa hiyo wanapeana tu, wanapeana tu hivyo tu. Kwa sababu gani? Wote wana nguvu. Wametoa wapi? Maarifa. Sisi watu wa Huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha na mikoani, kama kweli tumedhamiria kufanikiwa kwa baraka, mnisikilize, tafuteni nini? Maarifa hapa tu. Hii ndio silaha ya ushindi. Adui yako anakuweza kwa sababu ana nini? Ana akili, ana maarifa. Haleluya. Silaha ya pili ya ushindi ni akili. Akili maana yake ni mipango au mfumo, mindset. Nini? Ni mfumo. Mfumo maana yake ni mipango. Wanakuzidi kwa sababu wenzako wanajua kupanga, wana maarifa, wanajua kunini kupanga. Wewe hujui kupanga. Panga akili yako, panga hisia zako, panga mpaka hasira yako. Mimi nikiwa na hasira Nitafanya hivi. Jipange kabisa kabisa, ujipange. Nikiwa na furaha nifanye hivi, jipange. Maana watu wengi huwa wanaharibu wakiwa na hasira, wakiwa na nini? Na furaha. Sehemu mbili hizo. Mtu akiwa neutral normal haharibu, lakini saa ile ana furaha kubwa, saa ile amekasirika, ndio pale mtu anafanyaje? Anaanguka. Weka akili, weka mpango, panga hasira zako, panga furaha yako, panga fedha zako, panga kila kitu, kipange, kikae kwenye mstari, uanguki. Wataanguka wengine, wewe huanguki. Watafeli wengine, wewe utafeli. Kwa sababu gani? Una akili. Wanaomcha Mungu wana akili. Sasa kuna akili ambazo Mungu atakupa, tunasema ni za kuzaliwa, si ndio? Alafu kuna akili za kupewa kwenye tukio. Unapata akili ya ghafla, Roho wa Mungu anakwambia hapa fanya hivi, yaani unapata hapo hapo. Nisikie, sio kila kitu utapanga, sawa sawa, eh? Sio kila kitu utafanyaje, utapanga. Kuna mengine huwezi kupanga. That's why Yesu akawaambia wale wanafunzi wake hivi kwamba mtakapoitwa vizimbani msifikirie mara mbili mbili kwamba mtaongea nini. Roho Mtakatifu atawaambia nini cha kusema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Silaha ya pili ya ushindi, uwe na nini? Akili. Ujue kupanga mambo yako, ujue kujipanga, ujue kupanga. Panga watoto wako, panga vizuri. Bwana asifiwe sana. Adui yako anakupiga kwa sababu gani? Anajua kupanga. Kaangalia kule Ukraine na Russia. Russia amejipanga, okay. Nyie mnajua hapa issue za mambo haya ya ulimwengu, si ndio? Marekani wanaambia ulimwengu watu wasimiliki nuclear bomu zile, moto ule wasimiliki, lakini wao wanao. India na wenyewe wakaamua waunde za kwao mabomu yao ya nuclear. Korea hivyo hivyo, Russia hivyo hivyo. Yale mabomu hawatalipua, ila tu ni kutishiana tu kwamba yani ukinigusa tunakosa wote, yani wewe niguse mimi hapa tunakosa wote. Angalia nani huyu, nani huyu, anaitwa nani huyu, nani Elon Musk, eh? Akaamua kuanzisha makazi kwenye sayari nyingine kule, kwamba likiharibika hapa nachukua watu wangu tunaondoka. Umeona eh? Keshaona kwamba hapa kuna akili ambazo sizo. Baadaye hawa kuna siku haleluya, hebu tuache huko, tuache huko. Na yakwambia haya ili na wewe mtu wa Mungu ulioko hapa uwe na maarifa, uwe na nini na akili, utapanda viwango kwa kasi kubwa sana. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ya mwisho ndio uwe na nini na uwepo sasa, uwepo wa uhai. Kisha Bwana akapumzia huyu mtu pumzi puani, akawa nafsi iliyo hai. Kuwa na vitu vilivyo hai vinavyotenda kazi. Hali yangu ya maisha ni mbaya, ujue na vitu ambavyo haifanyi kazi. Maisha yangu ni magumu, ni kweli. Kwa nini magumu? Na maiti na vitu ambavyo vimekufa niko navyo vinanizunguka. Bwana asifiwe sana. Ninaomba leo niishie hapa, alafu tuingie kwenye maombi sasa. Tutaomba kuhusu habari ya kubadilisha majira na wakati. Bwana abadilishie majira na nini na wakati wako, wakati wako uweze kubadilika. Na leo kabisa nitakuwa nikiongeaongea kidogo kinabii, mengine nitayasema, mengine sitayasema, maana Bwana pia amenipa kuona, amenipa kuona vizuri kabisa. Yaani nikiangalia hapa naona vizuri kabisa, naona vizuri. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine pia nawaombea hapa kwa sababu kuna vitu nimeona na vingine sio mpaka nikwambie, vingine ni vya kwako mwenyewe. Hata pia wale wa kule kwenye audio kabisa, kuna mengine hapa natakiwa niyaombee hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi naomba usimame hapo ulipo, naomba usimame hapo ulipo. Tutaomba kwa kupitia kitabu cha Isaya 54, anasema Maombi ya leo tutakaa kwenye kitabu cha Isaya. Tutasimamia mstari kitabu kile cha Isaya, Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17. Ukiwa hapo umesimama, sikia huu mstari alafu tuombe kwa kupitia mstari. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakusanyika juu yako, wataanguka kwa ajili yako. Wale ambao kabisa wanajipanga kwa ajili ya kuangusha, wewe hautaanguka, wataanguka wao kwa damu ya Yesu. Tazama, nimemuumba muhunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Bwana ataachilia mharibu. Wamekaa kikundi, wanajadili wakuangamize. Hapo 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 kuna mtu anaibuka anawaharibu wao kwa wao. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Funga macho, sema kila silaha inayotengenezwa kwa ajili yangu, sema kila silaha itokayo kuzimu inayotengenezwa kuharibu kazi yangu, kuharibu uchumi wangu, kuharibu afya yangu, sema hiyo silaha siku ya leo ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila silaha inayotengenezwa na aliye mwenye uhai kwa ajili yangu, sema kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mimi sasa namtengeneza muhunzi atengeneze silaha kwa ajili ya adui zangu, nao wataanguka mbele yangu kwa jina la Yesu. Sema na haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, hebu omba kila mmoja, omba hapo ulipo sasa, haribu, haribu, omba, omba, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo, omba, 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 omba. Kila silaha ambazo wanakutengenezea uanguke, nasema hautaanguka, hautaanguka, hautaanguka kwa damu ya Yesu Kristo. Hali yako ya uchumi haitakuwa mbaya, haitakuwa mbaya katika jina la Yesu Kristo. Wanaounda silaha, wanatenga silaha, wanatenga maneno katika jina la Yesu Kristo, wataanguka, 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 wataanguka wao, wataanguka wao katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Maana wataanguka, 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 wanaanguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila kusanyiko, kusanyiko la wanadamu waliojikusanya kwa ajili yangu kwa nia iliyo mbaya, sema kuanzia siku ya leo ninawatawanya kwa njia saba kwa jina la Yesu. Sema tawanyika, tawanyika, enyi maadui mliojificha nyuma ya ukuta, enyi maadui mliojificha katika kichaka, katika pori, sema siku ya leo nawatumia faraka, nawatumia vita, muanze kupigana sasa nyie kwa nyie, kwa jina la Yesu, na watawanyisha kwa damu ya Yesu. Hebu tawanyisha, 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 omba, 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 tawanyisha, tawanyisha. Rama nderu ya darabasika. Omba, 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 watawanyike, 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 watawanyike. Omba, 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 omba. Waliojipanga kuharibu ndoa yako, waliojipanga kuharibu familia yako, waliojipanga kuharibu kanisa, waliojipanga kuharibu watumishi wa Mungu, waliojipanga kuharibu kazi yako, waliojipanga kuharibu mume wako, kuanzia sasa nasema tawanyika, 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 tawanyika.
Naachilia Roho Mtakatifu akuje sasa. Oh, yule roho anayeharibu akuje sasa akiwaharibu. Haribika, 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 haribika. Omba, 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 omba. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba, omba, omba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hebu pia tuombe kwa ajili ya mtaa wetu huu. Bado naona ile roho ya mauti inatembea, naona ile roho ya kifo bado inatembea hapa mtaani, inatembea na naona kwa watu wale wale bado inatembea, lakini pia nimeona mahusiano ya familia, mahusiano yale ya ndoa. Nimeona pia kuna hali ya watu kuvunjika kimahusiano au ndoa zinavunjika. Nimeona tena, nimeona hasa hasa kwa watu ambao wamemshika Mungu vizuri. Ibilisi anataka atumie hiyo silaha. Sema wewe shetani unayenikusudia mabaya, unayekusudia mabaya katika mtaa wangu, katika nchi yangu, sema siku ya leo ninakukanyaga kwa jina la Yesu. Roho ya kifo, roho ya mauti katika mtaa wangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, roho ya kifo na mauti, sema naifukuza, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Sema achia familia yangu, achia maisha yangu. Wewe roho ya kifo, ninakuamuru, sema toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Hebu fukuza hiyo roho, fukuza, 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 fukuza. Hakuna kufiwa, hakuna kufiwa, hakuna kufiwa, hakuna kuzika. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, hakuna anayekufa hapa, hakuna, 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 hakuna atakayezika, hakuna atakayezika kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hakuna kufa katika jina la Yesu Kristo. Naona ajali, naona ajali ambazo zimeandaliwa, zimeandaliwa. Naona ajali, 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 ajali. Kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali. Ramando yanakasika, naona kusingiziwa, iko matumbo bwana anakufa. Hiyo roho kusingiziwa, toka, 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 toka. Omba, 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 omba. Kuna mtu anasingiziwa, kuna mtu anasingiziwa, anapigwa mpaka anakufa. Omba, omba, omba. Bwana akuepushe na hiyo roho. Bwana muokoe, aokoe huyo mtaa, aokoe, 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 aokoe. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kemea roho, kemea, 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 kemea. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema uchumi wangu hautakufa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, badilisha hali yangu ya uchumi ikabadilika kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nipe muunganiko, nipe connection za uchumi wangu, niunganishe na watu walioshika fedha zangu, walioshika hazina yangu, kaskazini, magharibi, kusini. Kuanzia sasa, sema najiunganisha na wakati wangu wa baraka kwa jina la Yesu. Sema najiondoa na wakati wa laana, ninajitenganisha na wakati wa laana kwa jina la Yesu. Wakati wa laana, toka, toka kwenye maisha yangu, kwenye kanisa, toka, toka kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, jitenganishe, jitenge, jitenge, jitenge na kila wakati wa laana, jitenge, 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 jitenge katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Omba, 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 usikae kimya, omba, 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 omba. Bwana akutenganishe, akutenganishe na kila na kila na kila connection ya laana, ikuachie, ikuachie, ikuachie. Omba kwenye video, omba, omba kwa ulipo, usikae kimya, omba, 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 omba katika jina la Yesu. Kule YouTube, omba, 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 omba. Shirika ya maombi, Bwana kufungua leo, anakufungua, unapewa connection, unapewa muunganiko katika jina la Yesu Kristo, na Mungu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Sema, ee Bwana Yesu, nipe maarifa, nipe akili, nijue kutenda ikupasavyo wewe. Nipe maarifa katika afya yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu. Ee Bwana Yesu, nipe akili, nipe na maarifa, nipe na uwepo wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Funga macho yako vizuri. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba sasa maarifa yako kaachilie juu ya watumishi wako, juu ya watu wako walioko hapa Arusha, kule kwenye audio, kule kwenye video na kule YouTube. Bwana, fungua fahamu za watu wako sasa. Baba, wape maarifa, pokea maarifa sasa, pokea akili, pokea akili, pokea akili, ujue jinsi ya kutenda, ujue jinsi ya kutenda, ujue namna ya kutenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue sasa, Bwana akuinue sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wako mmoja nataka unyooshe mbele yako hivi, wengine angalia huku, wengine angalia nyuma. Tunaombea nchi yetu, tunaombea nchi yetu. Wengine angalia huku mbele, nyoosha huku mbele, wengine nyoosha huku, wengine kila upande kwenye audio pale ambako mko wengi, wengine nyoshea. Wale ambao mko nje ya nchi, nyoshea mkono wako katika nchi ya Tanzania. Tulioko Tanzania, nyoosha mkono kwenye pande za nchi, alafu tuombe, tuombe, tuombe nchi yetu. Bwana aikomboe nchi yetu. Bwana atupe viongozi ambao yeye ndo atawachilia katika jina la Yesu Kristo. Sema nchi yangu, sema Tanzania, Tanzania, sema na kukomboa kwa mkono wa Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, Tanzania kombolewa kwa jina la Yesu. Sema roho ya mauti na roho ya kifo na roho ya laana juu ya Tanzania, sema toweka, toweka kwa jina la Yesu. Sema viongozi wa kuzimu waliopangwa na shetani, sema siku ya leo ninaachilia moto, moto ukawachome, moto Roho Mtakatifu ukawaondoe. Sema na wafungua wakaonekane sasa, maovu yao Bwana kayaondoe kwa jina la Yesu. Hebu ombea nchi yako sasa, ombea, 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 ombea hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya laana juu ya nchi Bwana aiondoe, Bwana aiondoe, Bwana aondoe, Bwana atupe kustawi kama nchi, Bwana atupe kustawi, atupe viongozi walio bora. Bwana atupe viongozi ambao watakaa kwenye mpango wa Mungu, watakaa kwenye maneno ya kimungu, watakaa kwa ajili ya jina la Yesu, ambao wamesema kwamba Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ombea, omba, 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 omba hapo ulipo, ombea nchi yako, ombea, omba, omba, omba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tanzania, Tanzania, uliye kiumbe, Tanzania, Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo, mapepo juu ya nchi ya Tanzania nayafukuza, toka, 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 majeshi ya kuzimu juu ya nchi ya Tanzania, toka, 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 ufalme wa giza, mifumo ya kuzimu juu ya nchi hii, toka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae. Njoo kijana, wewe, njoo, njoo hapa. Unasoma?
Ndio.
Kuna ngapi? Mtu. Sogea hapa. Funga macho, funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yemandarabasika shamanturiandarabasika, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kufungua sasa, funguka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kurithi uliorithishwa katika ulimwengu wa roho na mwili na matendo yakapandwa juu yako, kuanzia sasa nayaondoa, ndiyo, katika jina la Yesu Kristo. Babu yako yuko hai? Babu yako mzazi yuko hai?
Hapana.
Yuko hai. Wanaishi wapi?
Huko.
Walikuwa wanaishi wapi?
Mamangu anaishi kwa bibi yangu pale.
Yuko mamako?
Ndio. Hayupo hapa lakini.
Anaishi wapi mamako?
Eh?
Mamako anaishi wapi?
Kwa bibi yangu.
Funga macho. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie, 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 kifungo kikuachie katika jina la Yesu. Kwa bibi yako ikuachie kwa damu ya Yesu. Ramando rianda rabasika shemanda rabasika, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inayosafiri ye mama masika, funguka, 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 funguka. Naliondoa hilo giza ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia sasa na kuanzia leo, ufunguke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jumamosi uje, sawa? Nenda kakae. Huyu mtoto anahitaji ukombozi. Haleluya. Njoo binti, njoo. No. Haleluya. Haya, hebu niambie usiku wa kuamkia Jumapili umeota nini kwa kifupi, au kuanzia Jumapili mpaka leo usiku umeona nini? Ndoto uliota usiku. Haukumbuki au umesahau? Lakini kuna kitu umeona. Haya, funga macho tena. Nataka nikuombee sasa uone, alafu Jumamosi ukija uniambie, sawa? Niambie umeona nini, sawa? Haya, gusa tena hapo, madhabahu, gusa hapo tena. Haleluya, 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 haleluya. Shema ndarabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ramando rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo, kila kusudi la shetani lilopangwa ndani yako, shamando rianda rabasika, katika jina la Yesu, ndio nakata, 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 naondoa mipango ya shetani katika maisha yako ili uharibikiwe. Ramando rianda rabasika, ndio nakata kwa damu ya Yesu Kristo. Shemanda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kuharibikiwa, roho ya kuharibikiwa, roho ya kuharibikiwa, kuharibuliwa. Shamando rianda rabasika, hakuna kuharibika. Shemanda rabasika, toka kwa damu ya Yesu. Wewe roho uliyetumwa ndani yake ili kuharibu maisha yake, yema mama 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 mama, kwa jina la Yesu, ndio na kutenganisha na hao watu na kutenganisha sasa, na kutenganisha na hao watu na kutenganisha leo rakamando banderiana rabasika yema mamasika, na waona watu yema mama mama mama, toka kwa damu ya Yesu.
Yeah, mama, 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 toka, toka. Sasa, no. Mama, mama, kwa jina la Yesu, ndio, ndio kifungo cha watu. Rama, mama, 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 toka, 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 mwachie, mwachie, ndio, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, ndio, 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 katika jina la Yesu, funguka, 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 funguka.
Reze Rose
Ramanda rabasika, ndio, ramanderianda rabasika, waliokukamata, walioshika moyo wako, shamandorianda rabasika, kuanzia sasa na kuweka huru, na kuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana, naomba neema yako ikazidi kumfunika huyu binti. Bwana, ukazidi kumuonekania. Bwana, ukazidi kumuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jumamosi uje na maji, sawa? Uje na maji, alafu nitaombea. Kuna vingine nitakwambia mbele. Jinsi ukija hapa nitakwambia nini, na pia hao watu nitakwambia. Nenda kakae. Jumamosi uje na maji. Elisha, njoo. Haleluya. Kwa jina la Yesu, usali madhabahu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, naomba uzima wako ukaendelee kukaa ndani ya huyu kijana. Bwana, ukazidi kumpa maarifa ndani yake, ukazidi kumpa akili ndani yake katika jina la Yesu. Na ukomboa wakati wako sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe akili na maarifa ya kufanya maamuzi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, akili za maendeleo, maarifa ya maendeleo ya kupiga hatua nyingine. Bwana akupe hatua nyingine na kutenga mbali na kila mauti na ajali, mikosi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna kufa, hakuna mauti, hakuna kusingiziwa, hakuna kupigwa, wala hakuna aibu. Kwa jina la Yesu, matendo ya aibu na yaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ramando rianda rabasika, hiyo roho ambayo imekusudiwa kuichukua ile heshima ambayo Bwana ameweka ndani yako, toka kwa damu ya Yesu. Wewe roho uliyetumwa ili kuchukua ile hadhi ambayo Bwana ameachilia ndani yako, naondoa hiyo roho ikuachie, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana akufungue. Haleluya, amen. Na haleluya, haleluya. Shika sadaka yako vizuri, alafu funga macho yako. Kama leo pia kujaliwa kuwa na hazina yoyote, mkono wako mmoja wakati moyoni, maana Mungu anaangalia moyo. Alafu funga macho yako, alafu niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu walioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Bwana, ukamwinue huyu mama, ukamwinue huyu kijana, ukamwinue huyu mtumishi, huyu mzee na kila aliyeingia mahali hapa. Bwana usimwache, Bwana usimwache, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tukuone wewe kwa kupitia hazina hizi ambazo tunaachilia mahali hapa. Bwana, tukuone wewe kule YouTube na kila ambaye anaachilia hazina mahali hapa, Bwana usimpungukie katika jina la Yesu Kristo. Hata yule ambaye siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina, Bwana usimwache kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kule kwenye mtandao wa YouTube namba yetu inapita hapo chini sadaka, lakini pia tuna namba ya Equity Bank, unaweza ukaachilia hapo sadaka yako vizuri na Bwana atakwenda kukuinua. Siku ya leo hata pia wale ambao mko hapa Arusha pia unaalikwa tu kwenye maombi. Sio kwamba ni maombi ya mtumishi peke yake, hapana. Tunaombea nchi yetu, tunaombea taifa letu, Bwana aweze kulibadilisha na mengine ambayo Mungu anatufunulia. Kwa hiyo kwenye video kule, kwenye audio kule YouTube, muda ni saa 7 usiku ndio tunaweka hayo maombi.
Kwa hiyo akija, endelea nayo kuomba na Bwana atajenga hii nchi. Wa hapa Arusha unakaribishwa pia saa 1 kamili tu kuja hapa, tunaomba kama lisali moja, tunasoma neno, alafu tunaomba kila siku kwa muda wa siku 30. Kwa sababu gani? Tupo kwenye majira ya kubadilika. Baada ya mwezi wa 7 mtaona kuna jinsi watu mtapiga hatua. Mtapiga hatua. Kwa hiyo zingatia tu haya maombi na Bwana atakubariki. Maombi haya yanaongoza mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi naomba usimame tuahirishe ibada yetu hii mpaka siku ya Jumamosi. Mpaka siku ya Jumamosi. Na baada ya maombi haya ukiona kuna vitu vinatokea uje uniambie. Ukiona kuna ishara yoyote ambayo unaiona uje uniambie. Ni ishara ya kufanikiwa, uje uniambie. Kuna vitu ambavyo huvielewi, uje uniambie. Kila mmoja uniambie tu. Funga macho yako. Baba, asante kwa ajili ya watu wa Arusha. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video na kule YouTube. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa, maana umewapa uhai, umewapa uzima. Bwana, umewapa kukuinua wewe. Yesu, ukaendelee kuwatia nguvu. Bwana, ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufunulie yale ambayo hayafahamu, Bwana akufunulie na Bwana akuonyeshe. Usiku wa leo Bwana aseme na wewe. Bwana akupe kumbukumbu pia na ukumbuke katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen.